Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza kabisa karibuni sana kwenye press conference hii ambayo inafanyika hapa katika eneo la Rock City katika ukumbi huu ambapo leo tunaenda kuelezea shindano la Samia Challenge. Nikiwauliza Samia Challenge mnasema, nikisema Samia Challenge nasema yes I know.
Bingwa wa maendeleo.
Bingwa wa maendeleo. Samia Challenge you know?
Yes,
Waandishi hawapendagi kujibu.
Wanapenda kuuliza sana.
Wanapenda kuuliza. Yeah. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili ya kutambulisha hili shindano ambalo linakwenda kufanyika siku ya Jumamosi na Jumapili katika ukumbi huu, na shindano hili kimsingi lilizinduliwa rasmi jijini Arusha na Naibu Waziri wa Kazi, Ajira, Vijana na Watu Wenye Ulemavu Patrobas Katambi. Sasa awamu ya pili imekuja katika jiji la Mwanza. Kwa hiyo mimi sio mzungumzaji sana, niko hapa na mratibu mwenzangu ambaye yeye ataelezea kwa undani nini hasa maana ya hili shindano la Samia Challenge, ambaye ndio bingwa wa maendeleo. Wote tunafahamu kwamba Samia Challenge, Samia, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan amekuwa ni mama jasiri, kinara wa maendeleo. Tangu ameingia madarakani amefanya mambo mengi sana makubwa katika nchi hii ambayo tunaamini wananchi wa kawaida wanahitaji kuyafahamu na kuyazungumzia. Kwa hiyo mimi sitaki kumpreempt mratibu ambaye ni mkurugenzi wa African Journalist Anti-Violence ambayo ndio inaratibu pia hili shindano. Kwa hiyo ni waandishi wa habari ambao tumeungana, tupo, tumefanya utafiti wetu, tukabaini kwamba kuna mambo ya msingi ambayo wananchi wa kawaida hawayafahamu, wanayaona lakini hawajui yameanzia wapi, yameishia wapi, yamegharimu kiasi gani. Kwa hiyo wanaona okay, it's simple, ni rahisi tu. Lakini sasa sisi tumeamua wananchi wenyewe wapate nafasi ya kuweza kushiriki kwenye hili shindano ambalo Korumba atalielezea kwa undani zaidi. Naepuka kumpreempt kwa sababu yeye ndio mmojawapo wa bingwa pia wa maendeleo.
Kwa majina naitwa Korumba Lebabas Moshi. Ni mwandishi wa habari na ninyi ndugu zangu naamini tunafahamiana sana. Sisi ni familia. Tunashukuru kwa nafasi hii ambayo tumejaliwa uhai na nguvu ya kufika Mwanza na Mwenyezi Mungu, lakini pia nafasi ya kusimama na kuongea mbele yenu kama waandishi wa habari wenzetu. Tunaamini kwamba ili jambo ili lifanikiwe pia ni lazima tuungane kwa pamoja. Kikubwa si mbele yenu tupo hapa kama viongozi wa taasisi ya Africa Anti-Violence Journalist ambayo imesajiliwa chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, na ni taasisi ambayo imesajiliwa ikiwa na malengo mengi kama sehemu za utekelezaji wa majukumu yake, lakini kubwa likiwa ni kupinga ukatili katika jamii, kuamsha hali ya uzalendo, lakini pia kuwa sehemu ya harakati mbalimbali zikiwemo za utunzaji wa mazingira na kadhalika. Lakini mradi ambao tuko nao leo hii kama taasisi hii ni unahusiana na kurudisha uzalendo wa watu kuelezea vile wanavyoviona vimefanywa na serikali, kama vipo. Kama havipo, basi wanakuwa hawana sababu ya kufanya hivyo. Lakini katika utafiti ambao tumeufanya, kwanza tumepata uhuru hadi leo hii, kuna maendeleo ambayo yamepigwa ambayo hatuwezi kuacha kuyaongelea au hatuwezi kuyabeza kuanzia siku ya kwanza tunapata uhuru hadi siku ya leo. Lakini katika kipindi chote ambacho tumekuwa tukipata uhuru huo, kwanza tumepata uhuru huo, wamekuwepo baadhi ya makundi au watu ambao wanaonekana wao ndo wana haki ya kuyaongelea yale mafanikio. Kundi la kwanza ni wanasiasa, kundi la pili ni watu ambao wana interest za kisiasa, za uongozi, labda akizungumza inaonekana anataka uteuzi au akishazungumza anateuliwa. Lakini kundi la tatu ni kundi ambalo sasa hivi limepewa jina kwamba wao ni chawa, kwamba ni chawa viongozi fulani wa chama fulani ndio wana uwezo wa kuzungumza hayo. Lakini pia hawa watu wanashindana katika nyakati mbili au katika aina mbili. Kuna wapo ambao katika hilo hilo kundi la chawa, kundi hilo hilo la uteuzi au la wanasiasa, wanaongea katika positive ama negative.
Ukutana leo hii na viongozi wa upinzani wamegawanyika. Kuna ambao watasema kwamba kuna maendeleo yamefanyika, lakini wapo watasema kuna maendeleo hayajafanyika. Lakini ukirudi kwenye chama tawala wote watasema maendeleo yamefanyaje? Yamefanyika. Kwa hiyo tunataka tupate wananchi wao wanaongelea nini juu ya hayo maendeleo, wao wanasema nini, kwa sababu ndio wanufaika wa hayo maendeleo ambayo yanazungumzwa na hayo makundi ambayo tumekwisha kuyaeleza. Kwa hiyo kupitia mradi huu tukasema tuanzishe shindano ambalo tutalisimamia kama African Anti-Violence Journalist, ambapo tutazunguka mikoa yote 27, mikoa iko 31, lakini tutazunguka mikoa 27 kwa maana ya miwili ya Unguja na Pemba pamoja na ya Tanzania bara. Na kikubwa ni kuwafikia Watanzania na kuwapa jukwaa la kuzungumza. Kumekuwa kuna majukwaa mengi sana ambayo Watanzania wanaweza wakazungumza, hasa mitandao ya kijamii, katika hali ya kukosoa, kwa sababu kwanza humwamlii bando lake, lakini wakati mwingine anakuwa anakosa information, kwa sababu information nyingi anazokutana nazo ni zile ambazo zinamuonyesha kwamba hakuna kitu kilichofanyika. Lakini kuna wale wanaojua kuna vitu vimefanyika, lakini wanakosa hilo jukwaa na hiyo platform ya kufanya hivyo. Tukasema mradi huu katika hii mikoa ambayo tutakayozunguka, basi tuweke motisha kuwafanya watu washiriki. Tukasema kwa kila mkoa, kwa sababu tunafanya sisi na tunataka iwe huru, basi tuweke kiwango cha zawadi ambacho sisi tunakimudu, ambacho tukiahidi tuna uwezo wa kutekeleza. Tungeenda kupiga magoti kwa serikali tukasema tusapotini tufanye hili, labda tungetoa zawadi kubwa zaidi ya hii. Au tungeenda kupiga magoti kwa watu ambao tunaamini labda wangetushika mkono, wangeweza kutoa zawadi kubwa zaidi ya hii, lakini shindano huenda lingekosa ule mvuto ambao tunautaka sisi. Tunataka tukisema tumempa mtu shilingi 1000, watu waseme kabisa hii 1000 haina uhusiano na chama chochote wala na serikali, ndio maana huyu mtu kapewa, na mtu anakuwa proud kwamba nimepewa na watu ambao walitaka kujua.